Tukuza mfalme wa wafalme, Baba mwenye enzi uliye mtakatifu. Tunakurudishia heshima na utukufu na adhama asubuhi ya leo, tukiungana na majeshi ya malaika na watakatifu wote wanaoanguka mbele za kiti chako cha enzi kitakatifu, wakisema wewe ni mtakatifu, uliye juu ya yote, uliyeinuliwa juu sana, jemedari Yesu uliyetushindia vita, ukasema imekwisha. Na ulipomaliza kazi uliteka mateka, ukawapa watoto wako vipawa na ukawagawanyia karama na vipawa mbalimbali ili waweze kujitoa dhabihu, sadaka takatifu, iwe ibada ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana mbele zako. Na leo tunapokwenda kutoa dhabihu mbele za kiti chako cha rehema, na maombi yawe manukato mbele za kiti chako kitakatifu, ukapokee kila hitaji la mwana wako aliyeingia katika ukumbi huu, ukumbi wa nyumba ya Mungu, mahali ambako kesi mbalimbali zinakatwa na hukumu zinatolewa kwa mapepo, magonjwa na majini yanayowashambulia watu, na wale walio vifungoni na wale waliotekwa wanarudishwa na kurejeshewa nafsi zao. Baba, ninaomba utende kazi pamoja na mimi kwa ajili ya kuwafungua watoto wako waliotoka kila kona na waliokuwa wameshikiliwa na pembe kuu nne zilizokuwa zimewatamia, ziwaachilie, ni katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Nataka kusikia utulivu, watoto watulie, ili nilete ujumbe na baadaye tunaenda kuomba maombi ya ukombozi. Na unaweza ukajiuliza maombi ya ukombozi maana yake nini? Utaona faida ya maombi ya ukombozi leo. Mara nyingi nafsi ya mwanadamu inaweza ikafanyiwa mambo mengi. Nimeona mwenyekiti hapa anazungumzia habari ya yule mtoto na mwingine. Wazazi mko hapa hamuelewi kinachoendelea, na hata wewe kuna vitu vinavyoendelea huvielewi. Unaweza ukaomba kazi ukawa unapigwa kalenda, unaweza ukawa kazini ukawa unachukiwa, unaweza ukawa kwenye ndoa ukawa unapigwa, unaweza ukanyimwa chochote ambacho ni stahiki yako. Na hata hapa kanisani ukaja ukaibiwa simu, ukaibiwa baiskeli, ukaibiwa chochote nyumbani. Huko kwenye ibada watu wanavunja nyumba, wanachukua godoro, unalalia chaga siku hiyo. Yaani nafsi yako ndio inayofanyiwa hayo, sio wewe unayefanyiwa hayo, sio mwili wako unaoteswa, ni nafsi yako inayotumikishwa. Haleluya. Nafsi ya mtu inaweza ikafungwa. Inafungwaje? Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 142 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: uitoe nafsi yangu kifungoni. Kwa nafsi ya mtu inaweza ikawa kifungoni na akaja hata kwenye ibada akaimba kama hivi tuliona wanaimba, lakini nafsi yake ikawa kifungoni. Unaweza ukaniuliza, how? Inawezekanaje mimi nikawa hapa naimba lakini nafsi yangu ikawa iko kifungoni? Inawezekanaje nimejiandaa kuja kwenye ibada na nimetoa na sadaka lakini nafsi yangu ikawa kifungoni? Mwandishi wa Zaburi alikuwa anatamani nafsi yake ifunguliwe baada ya kuona mambo yake hayaendi. Ukiona mambo yako hayaendi, maana yake kuna mahali watu wanaishikilia nafsi yako. Na leo tunashughulikia ukombozi wa nafsi. Nafsi za watoto, nafsi za wamama, nafsi za vijana, nafsi za wababa zinatumikishwa, zinafungwa au ziko vifungoni. Kwa hivyo nafsi inaweza ikaingizwa shimoni. Nafsi yako inaweza ikaingizwa kwenye mashimo na adui usiyemjua. Na mara nyingi wanaotuonea ni wale ambao hatuwajui. Unalipa mahali, baadaye unashangaa uoi, au unalipiwa mahali uolewi, unapigwa kalenda, unazungushwa. Na wako watu hapa umeshalipiwa mahali karibu miaka miwili mpaka leo hawajaolewa. Kwa nini? Nafsi ziko kifungoni. Haya, wengine tayari wameshaanza kudondoka tayari. Haleluya. Ayubu kwenye kitabu chake cha sura ya 33 mstari wa 18, Ayubu anamwambia Mungu, yeye huizuia nafsi yangu isiende shimoni. Inawezaje nafsi ya mtu ikaenda shimoni? Na nani anayechimba hayo mashimo? Ni nani anayeifunga hiyo nafsi yako? Na pia kwenye mstari wa 22 anasema, naam, nafsi yake inakaribia shimoni. Ukiona mambo yako hayaendi, maana yake kuna watu wanaochezea nafsi yako. Unaweza ukawa umelala ukaota mtu anakukumbatia au anakushika. Huyo anayekukumbatia maana yake yuko kwenye mkakati wa kuikamata nafsi yako, wa kuiendesha nafsi yako. Akitaka chochote kwako utampa, kwa sababu tayari ameanza kuikamata nafsi yako. Na mara nyingi utakuta wanawake wanaopendwa wanakwenda kwa waganga ili waweze kukamata nafsi za waume zao au nafsi za wanaume. Na ndio maana unakuta wanawake wengi huwa hawapati pesa. Wao wanaenda kwa waganga ili wakamate nafsi za waume zao. Utapenda sana, lakini nataka nikuambie. Mstari wa 28 ile ya Ayubu 33, nafsi ya mwanadamu yaweza kuchimbiwa shimo. Kuna wimbo aliimba sijui nani, anasema wamechimba mashimo wametumbukia. Hao wanaochimba mashimo sio mashimo haya ya ardhini, ni kwenye ulimwengu wa roho ambako vitu vyote viovu vinavyofanyika kwa ajili ya mateso au kwa ajili ya kukutesa au kukufunga au kukuzika au kukufukia. Leo tutawafukua wote waliozikwa, na wale waliochimbiwa mashimo watumbukie wenyewe, na wale wanaocheza na nafsi yako usiku ili wakukamate, ili wakuendeshe, ili wakutumikishe, hawataweza. Maana maombi ya leo ni fire, fire, fire. Ndio maana ni maombi ya ukombozi. Jiandae tu ili uone ukombozi wako. Utasema mbona Yesu alishatukomboa? Kama Yesu kweli alishatumalizia kutukomboa, mapepo yasingekuwa yanakuja. Si yanakuja? Yanakuja kufanya nini? Yesu alisema kazi niifanyayo mimi. Soma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14. Anasema kazi ni amini amini nakwambia, kazi niliyoifanya mimi na mkubwa kuliko hii mtazifanya. Kwa hivyo tunafanya kazi kubwa ambazo Yesu alianzisha kufanya. Yesu sio kwamba hakukamilisha, alikamilisha, na ndio maana tuna mamlaka ya kutiisha kila kinachokuhusuru au kinachokuzingira, kwa sababu tumepewa mamlaka na Yesu. Tuna sehemu ya roho ya Yesu inayotusaidia kuyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Nilipokuwa nahudumia watoto jana, nilishangaa watoto wana matatizo mengi sana. Watoto wana matatizo kuliko mnavyofikiria. Siku ile nilipokuwa naombea watoto, niliwauliza wazazi, mnawafahamu watoto wenu? Wakasema hawawajui. Kuna mtoto mmoja alinichekesha akaniambia hivi, mimi nyumbani natizamaga midoli kwenye TV. Sasa hiyo midoli ikoje? Ni roho za kichawi. Kesho ukimuona anashindwa shule au anatoroka shule au anakuwa mtukutu, unaweza ukafikiri karogwa, kumbe uchawi uko nyumbani, ni baba ametumia gharama ya kuweka kifurushi kwenye TV. Unajua mchawi wa maisha ya mtu ni yeye mwenyewe. Amen. Mchawi wa watoto wake ni yeye mwenyewe. Nilikuwa nasema hata mimi nilikuwa muhanga wa kuwalea watoto kwa TV. Maana nilikuwa napenda watoto wakae wanaangalia TV, nimenunua deki na kaseti mbalimbali za makatuni watoto waangalie. Kumbe nilikuwa natengeneza ugonjwa au matatizo. Unaweza ukawa unaishi huku maisha yako yakiwa yamefichwa. Vitu vyako vimefichwa shimoni. Kazi yako imefichwa shimoni. Waliokuchimbia shimo wamekuficha usielewe wala usijue mahali uliko. Huyu mama wa kwanza aliyeshuhudia, tumemhudumia karibu mwaka mzima na alikuwa akidondoka na mapepo. Siku moja nikamuuliza, wewe uponagi? Kumbe kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linamtesa. Na ukiona mtu anateseka mara nyingi, kushambuliwa na mapepo ni rahisi. Ukiona mtu anakandamizwa, anaonewa, maana yake hata pepo litapata nafasi ya kuingia na kuanza kuchukua nafasi. Nafsi ya mwanadamu inapokuwa imewekwa shimoni, mara nyingi inaweza ikaibiwa, ikatekwa na hata kuweza kufichwa katika magereza mbalimbali. Nilipokuwa nahojiana na mtu mmoja, mtu wa Bariadi, alikuwa ametuletea mnara kama wengine mnakumbuka ule mnara, baadaye tuliwarudishia. Aliniambia hivi, Kahama lilikuwa ni gereza kuu, kama unavyosikia gereza la Ukonga ndio gereza kuu Tanzania. Haya mengine magereza ni madogo. Kahama ndio lilikuwa gereza kuu la kuficha watu wanaokuwa wamefungwa. Na hata ukiangalia wewe ulivyokuja hapa Kahama, unashangaa ulifikaje Kahama. Wengi hapa hata ukimuuliza ulikujaje Kahama, anasema sijui. Ulikuja kama umekuja kufanya biashara, na hiyo biashara ilikuwa haifanikiwi, unabaki baki tu, unatembea barabarani, unazunguka, wala hujui unachokifanya. Unaishi, unakula, ushibi, umejaa hofu moyoni, maisha hayaeleweki, unanuka uvundo, wala hujui, kwa sababu kuna watu walikuwa wamekufunga hapa gerezani. Kwa mfano, watu gerezani wao wanakula chakula saa 9. Wakila chakula saa 9 watakula tena usiku kesho yake saa 9. Na kwenye yale mahanga yale ya magereza huwa taa hazizimwi. Wanalalia vilago, wanajisaidia humo, harufu chafu, na wala wao hawasikiagi harufu. Na anakula mavi yako hapo na chakula analia hapo. Kwa hiyo anafungwa, lakini haelewi kwa nini amefungwa. Na hakuna mahali ambako hakuna haki kama magerezani. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 22 anasema watu hawa, anasema watu wangu. Hajasema watu wale, alisema watu wangu wamefichwa, wamefungwa, wametekwa. Wengine wako mashimoni, wengine wako magerezani, wengine wako kwenye mapango. Vitu vyako vinaweza vikafichwa. Angalia majambazi wanapoiba vitu, upeleka msituni au upeleka kwenye mapango, mahali ambako watu wengine hawafiki. Nawezekana wewe nafsi yako inatumikishwa kifungoni au iko shimoni, ndio maana mambo yako hayaendi. Umeomba kazi, umechelewa kwa sababu nafsi yako ilikuwa haijafunguliwa. Leo tutakufungua nafsi yako, watakuita, utaitwa. Unaweza ukasema mimi sijui sababu, na wakati mwingine inafika siku muhimu kama ya leo, Unakosa kuja kwenye ibada, nafsi inachengeshwa, unakosa ile hamu ya kuja kuabudu pamoja na watu watakatifu. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Leo tunarudisha hizo nafsi. Wana wa Mungu, unaweza ukawa una mapepo lakini mambo yako hayaendi. Nafsi yako inatumikishwa, nafsi yako iko kifungoni, nafsi yako iko gerezani. Utambui haki zako, hujui uombeje. Lakini nataka niseme, lakini sema, lakini leo, sema leo nafsi yangu itarudishwa. Nataka niseme mambo machache ambayo ni dalili za mtu anayetumikishwa au nafsi yake iko kifungoni. Dalili ya kwanza, watu ambao wanatumikishwa pesa zao hazikai. Pesa yake haikai. Hata akipata kiasi gani, utasema we mwemezi, mbona wewe huna pesa? Mimi pesa yangu naitumia kwa kazi. Sijui mnanielewa? Naifanyia, yani yoyote itakayokuja mfukoni mimi naiweka kwenye kazi au nawapa watu watumie. Si kwamba mimi nafsi yangu inatumikishwa, hapana. Ninajua namna ya kuwekeza. Haleluya. Unajua huwezi kuvuna mahali ambako Sasa tofautisha mtu anayewekeza na mtu ambaye pesa zake zinatumika pasipo yeye kujua, na anapofanya biashara anasema kuna chuma ulete. Nafsi ya mtu inapokuwa imefungwa au iko gerezani au iko shimoni, kila anachokifanya hakina maendelezo, hakina mwendelezo, hakiendi, pesa zake hazikai. Hiyo ni dalili ya kwanza. Wangapi wao wana pesa zinabaki? Wenye pesa ambao wanakuwa pesa zao zinakaa, wanyoshe mkono, anasema mimi pesa kwa kweli inakaaga, ninaweka mpaka benki, nina akiba. Unyoshe mkono kabisa tukuone, na utatusaidia ili kulipia hiyo gharama ya pale. Kumbe wote pesa zenu hazikai. Ina maana nafsi zenu zinatumikishwa, si ndio? Basi hazijatumikishwa. Basi mna hela, si ndio? Wenye hela wanyoshe mkono, wanasema mimi hela zinakaaga bwana. Wakina mama wengi huwa hawana pesa. Ni kweli sio kweli? Yaani hata ukimpa milioni sasa hivi, kesha anakuambia hana, na kweli hana. Wakina mama nafsi zao ni rahisi kutumikishwa. Kwa sababu gani? Ngoja niwaambie. Kuna vitu ambavyo vinawaungamanisha na ufalme mwingine. Wanawake wanapenda sana marasta rasta haya. Jumapili ile niligusia kidogo, ila watu hawakunielewa. Hivi vitu mnavyoviona mnavitumia, hamjui vimetoka wapi. Niwaambie hizo nywele zinatoka wapi? Niwaambie. Hizo nywele ni za Wahindi waliokufa. Walikuwa wananyolewa, kampuni ya Wachina wanaenda kununua nywele India. Kiwanda kiko India cha kutengeneza hizo nywele. Wachina wanaweka lebo alafu wanawauzia ninyi. Sitaki kuharibu biashara ya Mama Queen na wengine, lakini nataka niwaambie hamwezi kupata pesa. Zitaishaga kwa sababu mnajiungamanisha na kuzimu. Mawigi haya mnavaga, manini sijui mnaona vinywele nywele unavibandika hapo, huwezi kupata pesa. Ni rahisi wewe nafsi yako kukamatwa kwa sababu kuna kiungamanishi cha wewe na kuzimu. Utanichukia sana. Na hata kama leo unipikie usinipikie tu, talala njaa, nitashinda njaa. Haleluya. Mnapona mponi? Angalia wamama ambao hawahangaiki na nywele, wanaweza wakashika hela. Na ukimuingiza hata kwenye biashara, biashara yako inalipa. Lakini wale wanaohangaika hangaika na minywele nywele hawawezi kuwa na pesa, ni kilio tu cha hela. Sina hela, sina hela. Mtapona mponi? Na mara nyingi watu wengi wanaingia kwenye masuala ya ndoto ndoto za kutisha. Wengi hapa nawauliza, akija hapa nani, Shida gani? Mimi naota mandoto mabaya. Nafsi inatumikishwa, iko kifungoni. Nafsi imefichwa, iko shimoni. Wangapi wanaotaota ndoto hapa za kutisha? Hata watoto. Nilishangaa jana hapa nauliza watoto. Yaani watoto karibu 10 wote wanaota ndoto mbaya za kutisha. Na darasani hawafanyi vizuri. Jana nimegundua watoto wengi ni failures, wengi. Yaani hamna kitu darasani, yanalala usingizi, yanasinzia. Alafu unasema mimi na mtoto amesoma, unamtafutia na hela, unauza na kiwanja, kumbe unasomesha bomu. Sasa hayo mabomu leo tutayatoa hayo. Tuyatoe tusiyatoe? Na kuna wengine wanalalaga kama huyu hapa, analalaga wewe mwenye kitambaa huyu. Yaani akishaingia hapa ni. Hata wewe unayelala huko, nafsi yako sio kwamba unalala usingizi, nafsi yako inatumikishwa. Haupo hapa. Tutakurudisha urudi hapa. Twende pamoja. Maana palipo na umoja ndipo palipo na nguvu, na ndiko Mungu ameamuru baraka hapo. Tunataka kuziona baraka kwenu, sio kwa wale. Nataka niseme ninyi mnaofanya kazi kwa wenzetu hawa wanaofanya biashara, si mnawafahamu wa baba mdogo? Wenzetu wanajua namna ya kutumikisha nafsi ya mtu, wakutumie kama walivyokuwa kwa Farao. Mnakumbuka wana wa Israeli walikaa miaka 400, walikamatwa nafsi zao na walitumikishwa, wakajenga mapiramidi, wakakata nyasi, wakakandika mapiramidi. Ukiangalia walikuwa hawalipwi mshahara. Ukiona mtu anakutumikisha alafu wewe upate mshahara wako, ujue wewe unatumikishwa. Haleluya. Unaweza kufanya vitu vingi ukawa unaishia njiani. Unashika hiki unaacha, unashika hiki unaacha, unajenga nyumba unaacha, unafanya hivi unaacha. Unaweza ukasema mume, mbona nyumba yako hujamalizaga? Mimi najenga kanisa. Nikimaliza kanisa nitajenga nyumba yangu, haina shida. Lakini ninyi wengi mnashikashika vitu, unashika hiki, unaanza hiki, unaanza biashara hii, unaacha. Mara umeshauza mchicha, mara uza nyanya, mara umeenda pale umefungua genge, umeacha, mara umeanza, unaacha acha. Vitu vyako vinaishia njiani. Watu wengi huwa wanaahirisha ahirisha mambo yao. Anaahirisha kwenda kanisani, anaahirisha kwenda kwenye kikao, anaahirisha kwenda kwenye mambo muhimu na kadhalika. Mara nyingi watu wa jinsi hii wanakuwa na roho za madeni. Roho za nini? Za madeni. Ni kudaiwa daiwa shilingi 500, 1000. Hebu nyosha mkono mwenye madeni ya chumvi, sukari. Usione aibu, wewe nyosha mkono. Maana yake leo ni ibada ya ukombozi. Kama hutaki, maana yake hutaki kukombolewa. Kuna wengine anajifanya. Kuna kabinti kalitoka Shinyanga hapa, nikakaambia una matatizo. Unajua mimi nilidondoka tu. Mimi nikimuonaga mtumishi nadondokaga tu, nadondoka nini? Kaambia una matatizo. Wengi hapa mna vimadeni madeni vidogo. Afadhali udaiwe kama mimi hapa, udaiwe mnara, udaiwe viti, udaiwe nyumba. Si madeni ya maendeleo. Daiwa kazi, sio nadaiwa chumvi, chupi, umechukua chupi ya mama mtaani pale, yebo yebo, unadaiwa tu, unadaiwa. Hapa watu wamejaa madeni. Mimi nakwambia hivi, Roho Mtakatifu anasema tu, anajua. Hapa mimi naweza nikakwambia deni unalodaiwa hapa sasa hivi, nikakuendea nikakwambia unadaiwa hiki, ulichukua hiki, ukachukua hiki. Kama unabisha useme nikufate hapo, nikuaibishe mbele za watu. Wangapi ambao wanadaiwa madeni madogo madogo ambayo hayana msingi? Sema kabisa, nyosha mkono. Na ndio anaangukaga na mapepo, cheki. Wote hao kila siku ukiwagusa, leo utakomboa nafsi hizo. Utakomboa hizo nafsi. Kuna roho ya kuchelewesha mambo yao. Mpendwa, ngoja mimi nikwambie, juzi niliwafundisha namna ya kutatua changamoto, kukabili jambo. Alafu kuna wengine wanaogopa kufuatilia jambo lake. Ukimwambia watanicheka, oh sijui nini, mimi naona aibu. Ukiona aibu maana yake nafsi yako haina nguvu, imefungwa.
Mimi huwa nafuatiliaga ofisi yoyote, kama najua kuna kitu changu nakifuatilia, waniseme wanione kama mtu msumbufu, lakini lazima utanipa haki yangu. Soma habari za yule kadhi, kitabu cha Injili ya Luka sura 18. Palikuwepo na mwanamke mjane aliyekuwa anamwendea mwendea kadhi. Yesu anasema msiache kuomba kila siku. Kuomba maana yake ni kufuatilia kile unachotaka ukipate, kwa sababu ni haki yako. Usikae unasema mimi nasubiri maombi ya Alhamisi. Nenda Jumatatu, nenda Jumanne, nenda Jumatano. Wakikuona mwisho watasema ngoja tumpe haki yake. Usikubali kufa kimya kimya. Liendee tatizo lako, piga kelele, sema nataka haki yangu. Sema nataka haki yangu. Na leo nataka haki ya watoto wangu. Lazima warudishiwe nafsi zao, lazima warudishiwe utajiri wao, lazima warudishiwe kazi zao. Lazima mfanye kazi serikalini, lazima mpate mishahara, lazima mpate haki zenu popote pale mlipo, nafsi zenu zitakapokuwa zimerudishwa. Oh, Mungu anajua. Mungu anajua. Mtoto anaharibika, unasema Mungu anajua, nimemwachia Mungu. Ndio maana tulisema walete watoto muwaweke hapa wakfu, muwatenge kwa ajili ya Mungu. Kilichotengwa kwa ajili ya Mungu hakiguswi na wala hakiibiwi. Kinachoibiwa ni cha mwanadamu, lakini cha Mungu hakiibiwi kilichotengwa. Kama mimi mama yangu asingenipeleka kanisani, nikakulia kanisani, wala haya nisingeyafanya. Niliyafanya kwa sababu nilitolewa, na watu wengine hawataki kujitoa, wakajitenga kwa ajili ya Mungu, wakawa wakfu kwa ajili ya Mungu, ili Mungu alinde maisha yao na kazi zao zijazo na kizazi chao. Hamjaelewa bado? Au mnashangaa kuniona nabadilika? Na waambia ukweli. Leo ni ukweli mtupu. Leo ni nini? Lazima tuende chanzo. Tatizo lako ni nini? Kwa nini uko hivyo? Kwa nini mambo yako yanachelewa? Kwa nini kazi yako inachelewa? Kwa nini mambo yako yanaahirishwa ahirishwa? Unapeleka hivi wanakuahirishia. Na wengine ameomba mkopo hapa, yaani hawajui hata lini watapewaga. Haleluya. Kuna safari moja niliomba mkopo. Niliandika mahesabu nikarudisha mahesabu. Nikasema hii nini maana yake nini? Huu mkopo una kazi kubwa. Lakini kumbe kulikuwa na wakati ambao Mungu alikuwa ameukusudia. Wala ilikuwa sio nafsi kwamba inachezewa, hapana. Kuna jambo nilitakiwa nilifanye kwa wakati ule. Kama ningepata mapema, maana yake hilo jambo nisingeweza kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiajiriwa kwenye sehemu fulani, unakuwa wewe ndiyo kivutio cha biashara yao, kwa sababu ndani yako kuna Na usipoenda kwenye biashara yao hawauzi na mauzo yanashuka. Ukiona wanakupenda, maana yake unawatajirisha. Hamjaelewa bado? Haleluya. Sijui mnanielewa? Mimi nasema kwa ufupi, lakini nina kazi ya kufanya kwa ajili yako. Nasema kwa ufupi. Sasa kazini siku hiyo wanaanza kuulizana, yuko wapi? Hajaja. Ujue unawatajirisha wao. Ukijiajiri wewe uliyekuwa kivutio kwenye biashara ya watu, haufanikiwi mpaka nafsi yako irudishwe, mpaka nafsi yako ikombolewe, uanze kujiajiri pia, usiwatajirishe pia wengine. Nafsi ya mtu inaweza ikaenda kuzimu, yaani akawepo lakini yuko kuzimu. Kitabu cha Zaburi 83, Zaburi 83 mstari wa Zaburi 86 mstari wa 13. Anasema hivi: E Bwana, nimeruka. Maana fadhili zako kwangu Ni nyingi sana. Umeiopoa nafsi yangu na kuzimu. Kumbe unaopolewa nafsi yako kuzimu. Ukienda ile Zaburi 34 mstari wa 2, anasema katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Baada ya kuopolewa wapi? Kuzimu. Nataka nikwambie kuanzia leo, kesho watu watakuona mtu wa tofauti. Tena watakuuliza, kwani ulikuwa wapi? Wakati ulikuwa nao wataanza kukuuliza, kwani ulikuwaga wapi? Utakuwa na furaha ya ajabu na bashasha moyoni na furaha usoni, utaanza kuwa mng'avu. Ukiona unakosa amani, unapoteza ile amani wakati wote, na wakati mwingine unakosa furaha juu ya maisha, na wakati mwingine unatamani ufe. Nafsi hiyo iko shimoni, iko kuzimuni. Watu wengi wanaudhiwa na vitu vidogo sana, vitu vidogo. Anakerwa na kitu kidogo, anazima na simu, hataki kuongea na mtu. Ujue kabisa huyu mtu nafsi yake inatumikishwa huko kuzimu. Na hata wengine unaona hata kwenye kwaya wanasusaka hapa. Wengine wanasusa. Wanasusa kabisa. Praise anasusa. Nafsi inatumikishwa. Yaani anataka aambiwe mambo mazuri tu, asionywe, asikemewe. Ni lazima tuonywe, ni lazima tukemewe. Anasema mtoto usimnyime mapigo, usipompiga maana yake huyu mtoto anaenda kuwa mharibifu. Hata Mithali inasema mwana mpumbavu mwaibisha babaye na mamaye. Tunaaibika kwa sababu gani? Tuliwalea hivyo hivyo, hatukuwakemea. Mimi mfano watoto wangu sikuwahi kuwapiga. Nilimchapaga binti yangu yule mkubwa alipokuwa ameisha maliza chuo, ananibishia anasema mimi nataka kuolewa. Nikamwambia unataka kuolewa, mimi nimetupa milioni 18 hapa, pumbavu. Piga fimbo. Piga kweli kweli, mpaka leo ana kovu hapa. Namwambiaga mama, unaona? Siku hizi ananipendaga sana, anasema baba usingenirudisha mimi. Haleluya. Sikiliza wana wa Mungu. Umeniopoa nafsi yangu na kuzimu. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea lakini maisha yako, nafsi yako iko kuzimuni. Mtu aliyeko kuzimuni hawezi kuziona baraka za Mungu kabisa, mpaka aombewe, yani apigwe endeli. Wengi hapa tunawapigaga endeli, tunapo njoo nikuweke mkono, ile ni endeli. Sio kwamba umepata nafuu au umepona. Ile ni nini? Ili uende. Leo hatukupigi endeli, tunarudisha. Na wewe kubali kurudi. Kubali kuhama huko. Tukihamisha hiyo nafsi ikarudi huko kwa Yesu, utashangaa vitu vyako vinakaa sawa. Na mara nyingi wanawaambia watu hapa, wewe kama ni mfanyabiashara, ngoja nikwambie, biashara yako usimiliki wewe, aimiliki mwenye nchi ambaye anaitwa Mungu, mfalme wa falme, anayetawala vyote, anayesema fedha na dhahabu ni mali. Kwa hivyo nafsi yako ikiwa kuzimuni, vitu vyako havifanikiwi, haviendi, hupati pesa zikakaa zikakufanyia jambo lolote. Nilishangaa mtu mmoja akaniambia, mimi nitalala popote. Na hapa watu wa hapa mnapenda kulala popote. Kwenye sakafu kama hapa analala. Una tatizo? Unalala kwenye sakafu hapa. Na hata wachungaji hawa imekuja, nimetembea huko na niliwaambia mje na magodoro, wanalala hivyo hivyo. Nikasema hivi kuja kumaliza miezi mitatu watakuwa watu hawa. Nafsi tutawafundisha ndio chuo, lakini hapa huku pako sawa. Hivi unashindwa kununua godoro la shilingi 40,000 kweli? Ukalalia hata la wanafunzi, si wanafunzi tunawanunulia magodoro ya nchi mbili yale. Wewe mtu mzima unalalia kapeti, turubali.
Sema, oh, baba anatukana. Uza hata viatu, uza baisikeli uje ulale vizuri hapa. Tatoka hapo ukawafundishe nini wanafunzi wako? Haleluya. Mimi ningekuwa nalalia chaga hapa, naweza nikasimama nikaa najidai hapa. Nalalia godoro hata kama sina kochi. Kochi kwani nini? Ila anasema wewe una kochi. Kochi la nini? Mimi nina gari, ndio gari, ndio kochi zangu ziko pale. Hiyo ndio nyumba, hiyo ndio natembelea. Wewe unafikiri mchezo? Mimi nalingana wewe. Natembea masaa 24 kwenda na kurudi da. Unafikiri mchezo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokuwa unatumikishwa, nafsi yako inakosa uhuru. Leo tutaikomboa hiyo nafsi, na kukomboa ni kuweka kitu katika hali ya uhuru. Kuna watu wengine hawajui uhuru wao. Hata nyumbani kwenu unaweza ukafanyika kuwa mtumwa, ukatumikishwa kwa sababu ya kukosa uhuru. Tunapokomboa maana yake tunakiweka kitu sehemu yake, kwenye nafasi yake sahihi, na wewe utarudishwa kwenye nafasi yako sahihi. Utaanza kuyaona mema ya nchi yakikujia wewe. Haleluya. Ukombozi wa nafsi ni hali ya kutoka katika hali ya kuonewa, utumwa, kukandamizwa, kukosa uhuru. Urudi uwe na uhuru, usikandamizwe tena. Haleluya. Tutakapokukomboa utaanza kusikia uhuru. Yesu alituweka huru mbali na maonevu. Unajua kufungwa nafsi yako ni kuonewa, ni kukandamizwa, ni kunyimwa haki zako. Mimi nimekuwa katika hali ya maonevu. Nilikulia nyumba ambayo sio kwa baba yangu mzazi. Nilikulia kwa sababu bibi yangu, mdogo wa bibi yangu mzazi, mza baba. Kwa sababu bibi yangu alifariki akiwa mdogo. Kwa hiyo yule bibi ndiye alishika nafasi, na mimi nilikuwa sijui kama yule sio mama yake na baba yangu. Baadaye nilipokuwa nikauliza, akanambia dada yangu mimi aliyenifanya niolewe kwenye familia hii. Unajua bibi yangu mimi alipozaa mtoto mmoja alifariki, lakini alikuwa amemleta mdogo wake wakaolewa nyumba moja. Kwa hivyo mimi nikaenda kulelewa kule kwenye familia nyingine ambako baba yangu mkubwa alizaliwa kwenye ukoo wa kwetu, lakini zamani kulikuwa na mila ya kupeleka watoto. Kama ulikuwa umeolewa kwenye ndoa fulani, alafu kuzaako mtoto, ukizaa mtoto lazima umpeleke kule kwenye ndoa ya kwanza. Kwa hiyo mimi na mimi nikaenda kulelewa kule. Kwa hivyo nilipokuwa nalelewa, yule baba naye akafanya makosa, akaoa mwanamke wa pili. Sasa yule ndiye aligeuka kuwa ndio mwiba wa kunitesa. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mateso. Mama simjui, kwa sababu alipoolewa na akaenda kuolewa huko na Waislamu Mwanza. Mama, nikiona mwanamke mweupe najua ni mama yangu. Kila mwanamke mweupe namuita mama. Kwa hiyo nikakulia kwenye mateso. Sina mama, simuoni baba. Bibi yupo, lakini ana sauti na yeye yuko kwa mwanae. Kwa mateso, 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 mateso. Kazi zote unapewa wewe. Nashukuru Mungu alinifundisha kazi. Kukutesa kwao wamekusaidia. Ukilelewa hivi kama yai mpendwa, utaharibikiwa. Na watoto tuliowalea hivi mayai wameharibika. Mtoto mpe kazi, hafi. Chapa kiboko, kemea, onya, hawezi kufa. Leo ndio unakuta ndio sisi hapa tunasimama tunaanza kuwafundisha nini? Kwa sababu tumepitia huko. Lakini leo nafsi yako hata kama inatumikishwa vibaya, tunairudisha kwa jina la Yesu. Urudi uwe mtu, na Mungu anakuhitaji akutumie, ana kazi na wewe. Yesu akawatuma wanafunzi wake kabla ya kuteswa, akawaambia mtakapokwenda kwenye kijiji fulani mtamkuta punda na mwanapunda wamefungwa kwenye mti, Nenda mkamfungue. Atakayewauliza mwambieni Bwana ana kazi naye. Bwana ana kazi na wewe. Ndio maana ya kufungua mwanapunda ili ampande aende kufanya misheni yake. Yesu anataka wewe akupande afanye misheni yake. Mtu anayeuliza kwa nini mnamfungua, Bwana ana haja naye. Bwana ana haja na wewe. Usije ukaona mimi nazungumza habari ya maombi ya ukombozi ukafikiri labda najifurahisha. Nina kazi kubwa wapendwa, ndio maana nimesema naanza kazi upya. Maana nimeona kazi niliyoifanya adui katia sumu. Anazidi kuharibu watu. Watu wanakaa humu humu kama sinema tu. Hawaelewi. Na ndio maana unakuta mimi kazi nyingine nimeamua nifanyage mwenyewe, kwa sababu ukitembea na mtu asiyetembea atakuchelewesha. Sasa leo nikiwafungua mkakombolewa nafsi zenu, mtatembea pamoja na mimi, hamtanichelewesha. Mtakuwa na pesa za kufanya vitu hivi. Vitu vingine ninavyovifanya nisingekuwa nafanya, lakini najua leo mtafunguliwa, mtafanya. Haleluya. Kwa hivyo ukombozi ni kutoa kitu kwenye nafasi isiyofaa kuiweka kwenye nafasi inayofaa ili kiwe huru, kiwe huru. Ayubu anasema hivi, ile Ayubu 33 mstari wa 28, yeye amenikomboa nafsi yangu isiende shimoni. Kwa hiyo tulikuwa shimoni tunaelekea kufa, lakini Bwana ametukomboa. Kama tulivyosoma kitabu cha Zaburi 142 mstari wa 7, anasema nafsi yangu imeokoka kama ndege Zaburi 124 mstari wa 7, kama ndege katika mtego wa mwindaji. Nafsi yangu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nafsi yangu imeokoka. Leo mtego utaenda kuteguka. Leo mtego utaenda kunasuka. Leo mtego utaenda kukuachia. Mitego itavunjika vunjika leo. Wale ambao walikuwa wamekusudiwa wafe leo jioni kwa gari, wavunjwe miguu, nafsi zao zitakaporudishwa hawatagongwa. Hutavunjika. Alafu ngoja niwaambie nyinyi mnaopenda kupanda bodaboda, kuwa makini sana na bodaboda. Kuwa makini sana na bodaboda. Bodaboda wengine ni mawakala kabisa wa kuzimu. Na ndio maana unaona wanafanya makosa barabarani makusudi ili wewe uvunjwe miguu. Ukiona bodaboda mzuri ni yule ambaye anapita pembeni, anakwepa gari, anajiadhari na anakuambia umekaa vizuri, umeshika vizuri, unajua huyu ni bodaboda. Lakini yule anayesema sukuma twende, bora liende, rudishe nafsi yako inayotumikishwa au inakaribia shimoni, unaona mambo yako hayaendi, unairudisha nafsi yako isitumikishwe. Ndoto mbaya, unaota unapelekeshwa, unatumikishwa vitu ambavyo wewe hujui, ujue ni adui anakupelekesha. Amen. Na pia ukombozi wa nafsi kiuchumi, pia kwenye habari ya ndoa, wale ambao wako kwenye ndoa, wengine wako kwenye mahusiano, tafuta nafsi yako ilikozuiliwa, search. Kama ni makaburini, unaotaota mambo ya makaburini, watu waliokufa baharini, mambo ya mila na desturi, ujue kwamba nafsi inaweza ikapelekwa popote ambako wale wanaotumikisha wanataka wakuweke. Vunja nira za vifungo vinavyotokana na mapepo ya kila aina ndani ya nafsi yako. Kama wewe ni mtu unawe ugua ugua, unakuwa jioni unasikia homa, mara umechoka, mara unasikia maumivu katika mwili, unakosa raha, unakosa amani, ni vifungo vya nafsi kupitia mapepo. Mapepo mara nyingi huwa yanatushambulia sana, kwa sababu ya sisi tunashindwa kutambua nafasi. Sema, nafsi yangu na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Leo narudisha nafsi yangu popote ilikofungwa, iwe juu ya miti, Inapeperuka peperuka, inapeperushwa peperushwa, au imezikwa kuzimu, au imefichwa shimoni, au imefungwa gerezani, au inatumikishwa baharini, au inatumikishwa makaburini, au inatumikishwa katika mambo ya mila na desturi. Narudisha nafsi yangu kuanzia sasa, nafsi yangu irudi. Ita nafsi yako na jina lako, litamke jina lako hapo ulipo, ili wakuu wa giza wanaoitumikisha nafsi yako wasipate kuiona. Leo Bwana ataiokoa nafsi yako na kuzimu, ataiokoa nafsi yako na kaburi, ataiokoa nafsi yako na mashimo, ataiokoa nafsi yako na vifungo, ataiokoa nafsi yako na magereza. Unachelewa kazini, unacheleweshwa na kazi, unacheleweshwa na maisha, unacheleweshwa na watu. Watu wanakutumia kwenye biashara zao, wananufaika wao, wewe haunufaiki. Nafsi yako inatumikishwa, wewe ndio unakuwa mtaji, wewe ndio unakuwa kivutio. Ndoa yako haina amani, mume wako anatumikishwa na waganga, uchawi na ushirikina, mazindiko, nafsi inatumikishwa. Rudisha nafsi, narudisha nafsi ya mtu huyo, narudisha nafsi za watoto, narudisha nafsi ya watu wazima, baba zao na mama zao, narudisha hizo nafsi. Rudisha, rudisha nafsi hizo, rudisha hizo nafsi kwa jina la Yesu. Rudisha kila nafsi iliyo kifungoni, iliyo gerezani, toka iliko kwa jina la Yesu. Narudisha walioko magerezani, narudisha walioko mashimoni, narudisha walioko makaburini, narudisha walioko baharini, narudisha. Biashara yako haiendi, kazi zako haziendi, umepeleka maombi ya kazi haujaitwa, nafsi yako imefungwa, nafsi yako iko kifungoni, nafsi yako iko kuzimu, nafsi yako inatumikishwa. Narudisha, rudisha nafsi ya mume wako, rudisha nafsi ya watoto wako, na warudisha wanangu niliowazaa, na warudisha, rudisha, rudisha walioko kuzimu, toka, toka kuzimu, toka makaburini, toka baharini. Rudisha biashara yako, rudisha kazi yako, rudisha, rudisha, rudisha cheo chako, rudisha mshahara wako, rudisha mapato yako, rudisha kazi yako, rudisha ndoa yako inayoteketea. Vunja nira ya vifungo popote pale walipo. Narudisha hiyo nafsi, narudisha na kuikomboa toka makaburini, toka mapeponi, toka kuzimu, toka kwenye vifungo, toka kwenye magereza. Haya, wachomoe, wachomoe, watoke huko waliko. Toka, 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 toka. Rudisha kazi yako, rudisha biashara yako, rudisha afya yako, rudisha mume wako, rudisha watoto wako, rudisha uchumi wako, rudisha ndoa yako, rudisha. Wanakuchelewesha, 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 wanakuchelewesha. Rudisha, warudishe. Toka, toka makaburini, toka mashimoni, toka magerezani, toka mapangoni, toka msituni, toka kwenye mila na desturi, toka kwenye makaburi, toka kwenye vifungo, toka magerezani, toka.
Nafsi inayoonewa, hiyo nafsi inayokandamiza, hiyo nafsi inayotumikishwa, hiyo nafsi inayoonewa, hiyo nafsi inayokandamizwa, hiyo nafsi inayotumikishwa. Unakuwa kivutio cha watu, unakuwa kivutio cha biashara za watu. Unaomba kazi haionekani, wala haufunguliwi, wala haupewi kazi, wala huitwi. Unafanya interview, hakuna anayekuita. Leo narudisha nafsi yako, leo narudisha kazi yako, leo nakutoa kwenye vifungo. Toka, toka magerezani kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka, toka. Holy Ghost fire, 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 fire. Lazima maroho haya tuyachome moto, tuyateketeze, tuyavunje, tuyaue, tuyamalize. Yawaachie hizo nguvu za giza, hizo mamlaka za kuzimu ziwaachie. Tomoka. Iachanishe nafsi yako na mateso. Iachanishe nafsi yako na mateso. Jiwe juu ya jiwe lazima liwaangukie, liwasage tikitiki wanaowaonea, wanaowatesa, wanaowatumikisha. Awe Mwarabu gani, awe ametoka kuzimu wapi, awe ametoka nchi gani, anayekutumikisha leo anaangukiwa na jiwe kula pembeni, linamsaga tikitiki. Saga wachawi, saga wanga, saga wanaokuonea, kandamiza hapo wanaiba biashara yako, wanaua biashara yako, wanaiba mtaji wako, wanatumikisha mali zako. Leo ni ukombozi wako, wa nafsi yako, wa kazi yako, wa biashara yako, wa uzima wako, wa watoto wako, wa familia yako. Leo wanakombolewa, leo wanarudishwa, leo wanatoka huko waliko kwa jina la Yesu Kristo. Muite huyo unayempenda arudi. Ita watoto wako, ita mume wako, ita kazi yako, ita hiyo kazi, ita hiyo kazi iliyochelewa, ita hiyo kazi, ita huyo mume, ita mtoto, ita wazazi waliopotea, waliokuacha, waite popote pale walipo. Fire! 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 Ita kazi yako, ita mume wako, ita mke wako aliyekukimbia, ita cheo chako, ita mshahara wako, ita kilichochelewa, kiambie kirudi. Rudi mume wake, rudi mke wake, rudi watoto wake, rudi ndoa yake, rudi uchumi wake, rudi biashara yake, rudi kazi yako, rudi iliyochelewa, rudisha, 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 rudisha. Haleluya, haleluya.
Shika kitovu, shika kitovu, shika kwenye kitovu, shika kwenye kitovu, shika kitovu. Sema leo, popote pale ambako kitovu changu kiliwekwa, kilizikwa, na wakaweka mazindiko, na wakasema sitafanikiwa kwa sababu kitovu changu hakikutiwa chumvi, kwa jina la Yesu Kristo, maagano yoyote yaliyotokana na uzao wa mama yangu na baba yangu, leo ninakata kitovu, leo nakata kitovu, naweka chumvi kwa jina la Yesu, nitafanikiwa. Maana nchi nasema andika kwamba mtu huyu atafanikiwa, mimi nitafanikiwa kuanzia leo. Maagano yaliyofanywa kwenye kitovu leo, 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 ninakata kitovu, ninakata kitovu, ninajiachanisha na maagano kwa jina la Yesu Kristo. Leo mambo yangu yataanza kwenda mbio mbio, yataanza kufanikiwa. Watu walionisahau wataanza kunikumbuka, kazi iliyoniacha itaanza kunikumbuka kwa jina la Yesu Kristo. Leo napokea ukombozi. Sema ukombozi, sema ukombozi, urejesho. Sema narejeshewa, sema narejeshewa, sema narejeshewa, sema narejeshewa. Amen. Haleluya, tukae.